Kwa majina naitwa Focus Abel Mwanandenje, mwenyekiti wa kijiji cha Kisula. Hapa kijijini kwetu Kisula tulipata mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili kutoka LEAT ambao ulifadhiliwa na watu wa Marekani. Huu mradi umekuwa ni msaada sana kijijini kwetu hapa. Miaka ya nyuma kulikuwa na migogoro ya mashamba ambayo ilikuwa inasumbua, hata ukienda mahakama ya mkoa lazima ukakute watu wa Kisula wana migogoro wanaendesha kwa ajili ya kunyang'anyana mapoli. Lakini baada ya mradi huu kufika, hao wenzetu wamesaidia kutupatia hati miliki za kimila za mashamba. Zile hati ziko vizuri. Tangia kupewa hati walipogawa tu hakuwa tena chokochoko za kugombania mashamba. Kwa hiyo kila mtu ashatambua eneo lake linaishia wapi, linafika wapi, na anaangalia hati. Na pia hati imeleta usamani wa mashamba. Tulikuwa tuna kodi mwanzo eka moja 15,000, 10,000 mpaka 20. Lakini sasa hizi ni kuanzia 60,000, 70,000 mpaka 100,000 sehemu ikiwa nzuri. Kuuza ilikuwa kipindi kile ilikuwa ni 150,000, 200,000. Sasa ni kuanzia 300,000 mpaka 400,000 mpaka 500,000. Kwa hiyo umuhimu wa hati imeleta mashamba kuwa na hadhi, yakawa na thamani. Yaani pale inamaanisha mtu mwenye hana tayari hana moja kwa moja, mpaka atafute njia ya kupambana ili aweze kupata shamba. Kwa hiyo hati tunashukuru sana watu wa LEAT wanaofadhiliwa na watu wa Marekani, kwa kweli wametufikisha pazuri. Pamoja na hayo, kipindi cha nyuma ilikuwa ni shida kuweza kupata mkopo benki. Kwa mkulima ilikuwa ni vigumu sana. Lakini baada ya hati tumejaribu mwaka huu. Kwanza 2017 16 tulikuwa na mwenzangu Deus Kasanda. Tuliwahi mikopo ya wakulima kwenye benki ya TPB. Lakini masharti yalishindikana kwa sababu hatukuwa na vigezo maalum. Walikuwa wanasema unaandika barua kutoka kwa mwenyekiti wa kutambulisha anayejua rasilimali zako. Lakini tulipambana tukamisha vigezo, akasema haiwezekani kwa sababu hizi karatasi zetu tuziamini kwa sababu sio hati. Lakini kwa mwaka huu tumeenda kuomba mkopo. Tulikuwa watu kama 8. Mwanzo walitangaza mtu binafsi mmoja mmoja, lakini baadaye wakaona hapana, ili swala tuliweke waunde vikundi. Kwa tulikuwa tumeunda kikundi chetu cha wakulima Kisula, watu tulikuwa 8. Tumeendelea kupambana benki, tukapeleka hati, wakaziangalia wakakubali, hawakuweza kusita. Tulichukua mikopo hiyo kwa ajili ya kuendeshea kilimo. Mimi binafsi niliomba mkopo wa milioni 6, sababu nilikuwa nimeandaa ekari kama 25 za kulima mahindi. Baada ya hapo tulipewa pembejeo za kilimo ambayo ilikuwa ni mbolea. Nichukua mifuko kama 40. Halafu na pesa nyingine tukachukua kwa ajili ya kuendeshea shughuli za upaliliaji, kuweka mbolea. Kwa hiyo lakini masharti yaliyokuwepo kwenye mkopo ule ilikuwa ulipe shilingi 20% ya mkopo wako. Kwa maana mimi nitakiwa nilipe milioni 1,200,000. Kwa hiyo ile ilikatwa ikabaki kule kule. Kwa hiyo pesa niliyochukua ikawa ni milioni 4,800,000. Kwa mpaka saa hizi mashamba yanaendelea vizuri. Mashamba niliyoyalima kupitia mkopo ni kama ekari 23 za mahindi. Kama ekari 5 saa hizi yanaiva, hizi nyingine 18 ndio yameweza kuchanua. Kwa hiyo ni hatua nzuri. Kwa hiyo LEAT wamepelekea kutusaidia kufikia hatua hiyo. Na bado tunaaminiwa na bado kwa sababu tayari vigezo na masharti vipo kupitia watu wa LEAT na watu wa Marekani.